Siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia ukurasa wa msanii Alikiba, kulikuwa kuna informations au kulikuwa kuna taarifa ambayo ilikuwa inatakiwa watu kutokea Mayotte wapate show kutokea kwa msanii huyo Alikiba, na show hiyo ilikuwa inafanyika sehemu ambayo inaitwa Mayotte, na show hiyo ilikuwa inafahamika kwa jina la The Festive de Mayotte. Sasa show hiyo ilikuwa ni bonge moja la show, na ni show ambayo huwa inachukua siku tatu mfululizo, na ni show ambayo huwa inaandaliwa na government, yani serikali. Sasa msanii Alikiba ni mmoja wa wasanii ambao alikuwa na perform huko, lakini show hiyo ilikuwa imepangwa kufanyika siku tatu. Ilikuwa inaanza Alhamis, Ijumaa pamoja na Jumamosi, na msanii Alikiba alipangwa kufanya show siku ya Alhamis. Sasa kutokana na ukubwa wa msanii huyo kumepelekea msanii huyo kuto kuendeleza kuperform show hiyo, kwani mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana. Kama utakuwa umepita kwenye ukurasa wake wa Instagram, alishare video ikionyesha nyomi ya watu ambayo imejitokeza pale kwa ajili ya kwenda kumpokea, na watu wengi kana kufurahishwa sana na kitendo cha Alikiba, wakiwa wamama, watoto, lakini pia wababa na vijana. Watu wengi walijitokeza maeneo ya airport kwenda kumpokea Alikiba. Sasa hiyo ikaonyesha umati mkubwa wa watu utaenda kwenye show hiyo, na baadaye serikali ikabidi itoe tamko bwana, show hiyo siku ya Alhamis inabidi iahirishwe kutokana na show hiyo sehemu ambayo ilikuwa inafanyika indoor, yani ndani ya sehemu, haikuwa kama inafanyika kwenye uwanja hivi wa mpira au sehemu ambayo watu wengi wangeweza kujaa. Kwa wakahofia ya kuwa kama show itafanyika ndani na watu ambao wamejitokeza kwenda kumpokea tu Alikiba, lakini pia mashabiki ambao walikuwa wanajitokeza kwenda kwenye show hiyo ulikuwa ni umati mkubwa sana wa watu. Sasa watu wakaona bwana hapa Alikiba hawezi akafanya show, maana ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye anakubalika sana huko Mayotte. Kwa hiyo mategemeo ya watu wengi hayakwenda hivyo ambavyo walikuwa wanategemea, na mwisho wa siku idadi ya watu imekuwa ni kubwa kupita kiasi. Sasa hiyo ikapelekea msanii Alikiba kuto perform kwenye show hiyo, yani serikali ikatoa tamko, lakini pia mwandaaji wa show hiyo na yeye pia akaongea ya kwake na kusema msanii Alikiba atalipwa vile vile, lakini pia wanatamani wajipange zaidi kwa wakati mwingine show hiyo ifanyike uwanjani, kwani ikifanyika ndani bwana ingeweza kusababisha matatizo hata kwa Alikiba mwenyewe, sio kwamba tu kwa mashabiki, lakini hata kwa yeye mwenyewe pia Alikiba ingemletea matatizo. Alifunguka mambo mengi sana, lakini kikubwa zaidi anasema Alikiba ni msanii ambaye anapendwa sana Mayotte, na ni msanii ambaye alipangwa mwanzoni kabisa kutokana na situation angeweza kuvutia watu wengi. Sasa na kweli mategemeo yao yamekuwa ni makubwa kupita kiasi, yani Alikiba ameweza kuvutia watu wengi kwenda kumtazama kupita hata wasanii wa huko. Kwa hiyo ikapelekea msanii huyo bwana show hiyo kusimamishwa na kupangwa siku nyingine ambapo tena haitakuwa karibuni, maana show hizo huwa zinafanyika mfululizo na huwa zinaandaliwa na serikali, yani government. Kwa hiyo kama government ndio inaandaa, basi ujue huwa ni tukio maalum ambalo linafanyika kwa kipindi fulani tu. Hivyo tegemea kumuona tena msanii Alikiba akienda kuperform huko kwa kipindi kingine, lakini haikuwa sababu nyingine yoyote kama zile ambazo tunazoea kwa wasanii wengine, huenda labda ni nguo na nini kama Kiss Daniel, lakini kwa msanii Alikiba bwana ni nyomi ya watu, yani watu wenyewe imebidi tu wakubali bwana akija huyu jamaa hapa hapa tutosha, na mwisho wa siku anaweza kupata matatizo, lakini pia tukasababisha matatizo hata kwa raia wenyewe, maanake wamekuwa ni wengi mpaka serikali imeingilia kati kutia mkazo bwana show hii isifanyike. Je, ingekuwa Bongo je, au ingekuwa ni Kiss Daniel? Niachie comment yako hapo kuhusiana na Alikiba. Tunafahamu ni bonge moja la msanii na hivi sasa anaendelea kutamba vizuri, lakini ana show yake nyingine Mtwara. So kama wewe ni mpenzi wa Alikiba jitokeze pande hizo. Kwa na mimi KEVOHARD, tukutane tena wakati mwingine Msasa kisasa zaidi. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kutoka kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye.